Abubakar wa Umar kanu yastaftihuna salata bilhamdulillahi rabbil alamin. Hadithi hii kisha imeendesha hadithi ya pili. Kwanza tuishike hadithi hii. Anas asema kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar wa Umar, na Abubakar na Umar alikianza swala kwa alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa suali yaweza kuja mtu kuuliza, ikiwa Mtume ameanza na alhamdulillahi rabbil alamin na Abubakar akaswalisha akasoma alhamdulillahi rabbil alamin, kisha Umar pia vile vile. Huyu ni Anas amewaona hawa. Huwaje? Kuna madhahib mengine kama ya Shafii ya kuwa yeye ataswali kwa bismillahi, na ukitopiga bismillahi huna swala, kwa sababu bismillahi kwake ni aya, bismillahi ni Qur'ani. Watu wote, madhehebu yote imekubali kwamba bismillahi ni Qur'ani, kwa sababu iko katikati ya Suratun Namli. Katika Suratun Namli, Nabii Suleimani alipompelekea barua Balqis alisema innahu min Suleimana wa innahu bismillahi rahmanir rahim. Sasa kwa nini sasa tuje kwenye hadithi? Kwenye hadithi Anas asema Mtume na Abubakar na Umar likisema wakianza bismillah, wakisoma suratul Fatiha bilhamdulillah. Na hii ndio kauli ya Imam Malik na Hanafi. Shafi asema la, katika hii hadithi ni sahihi, lakini umeona kuna upungufu, kuna weakness. Na kwa nini kuona kuna upungufu? Kwa sababu kuna riwaya kwamba nilikuwa nyuma ya Abubakar na Umar, kuna riwaya kwamba nimewasikia, kuna riwaya niliswali nyuma ya Mtume, Abubakar na Umar. Imam Nawawi asema hadithi hii si dalili ya kuwa haifai kupiga bismillahi rahmani rahim, Hadithi hii haionyeshi kwamba Mtume amekataza kupiga bismillahir rahmanir rahim kwenye Fatiha, kwa sababu hawa hawa huleta Fatiha kwa siri. Kwa nini kuletwa kwa siri? Hoja ya kuwa ikiletwa kwa siri watu wasije wakajua wakaona kwamba ni lazima. Sasa nani huyu hawa wasema Ummu Salama ni mke wa Mtume. Ummu Salama asema nini? Ummu Salama asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaqra'u bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin yaqta'u qira'atahu ayatan ayatan. Ummu Salama asema kana yaqra'u bismillahir rahmanir rahim, hakika Mtume alikuwa akisoma bismillahir rahmanir rahim na alikuwa akikata kile kisomo. Kana yaqta'u qira'atahu, akikata kisomo chake kwa mapumziko, kila aya kwa aya alikisoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Alikuwa hapiti moja kwa moja bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Ummu Salama asema hivyo. Hadithi hii inaonyesha wazi kwamba Mtume alisoma bismillahir rahmanir rahim kama mwanzo wa Fatiha. Pia inathibitisha kuwa alisoma kwa sauti katika swala za kusomwa kwa sauti. Alisoma kwa sauti katika swala za sauti, hakufita bismillahir rahmanir rahim. Ummu Salama asema hadithi hii ni hoja ilo wazi kwamba bismillahi ni aya kamili katika mwanzo wa Fatiha. Hadithi ya pili katika riwaya ya Daraqutni amepokewa kwa huyu huyu Anas bin Malik kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam jahara bismillahir rahmanir rahim, jahara bi bismillah, alijihirisha bismillahir rahmanir rahim. Hoja ya tatu aitoa Shafi na Nawawi kwamba hadithi ya Ibni Abbas alikisema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam la ya'rifu fasla sura hatta yanzilu alayhi bismillahir rahmanir rahim. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa akijua mwisho wa sura kwamba sasa imefika mwisho wake ile sura, Hadi bismillahi rahmani rahim imteremkie, ilikimteremkia ile bismillahi rahman, alikuwa hajui mwisho wa sura mpaka imteremkie bismillahi rahmani rahim. Hadithi hii inatufundisha nini? Kwamba ni opening chapter ya Qur'ani. Mwanzo wa sura yote ni bismillahi rahmani rahim, si Fatiha tu, ni kila sura. Hadithi ya Abi Huraira, sahaba mwingine ambaye kwamba asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fi kulli salatin qiraa, katika kila swala kuna kisomo. Wama sami'na rasulillahi sallallahu alaihi wasallam asma'nakum, tulivyomsikia Mtume, tulichomsikia Mtume, asma'nakum, tumewasikiliza shana nyinyi. Hatusemi sisi kitu isipokuwa alichosema Mtume. Wama akhfa anna, na kilichositamana kwetu sisi, akhfaina ankum, na nyinyi tumekisita. Sisi tumemsikia Mtume akisema bismillahir rahmanir rahim, ndio twasema, na tumemsikia Mtume ameisita bismillahir rahmanir rahim kwenye swala za siri. Tabiina pia wamezitoa hoja kama hii. Mfano ni Umar bin Abdul Aziz, huyu ndo alokusanya hadithi. Hadithi hazikukusanywa wakati wa Mtume. Qur'ani ilikusanywa wakati wa Saidina Abubakar. Masahaba wengine wakakataa, akawaambia kweli Mtume hakukusanya Qur'ani, lakini itakuja kusahaulikana hii. Sisi twaijua sana, hatuna shida. Itakuja miaka watu hawatoijua tena Qur'ani. Ndo akaikusanya, wakakubali masahaba. Ukaketiwa maneno ya Mtume kila mtu ayajua, mpaka wakati Umar bin Abdul Aziz. Huyu ni mjukuu wake Saidina Umar kwa kizazi, ni Banu Umayya. Aliposhika Mtume akashika Saidina Abubakar, akashika Saidina Umar, akashika Saidina Uthman, akashika Saidina Ali. Alipomaliza Saidina Ali akashika Saidina Al-Hasan. Ukatokea vita, Muawiya atakala yeye lazima awe khalifa, yuko Syria kule. Masahaba wote wasema sawa ni Saidina Al-Hasan. Ukapiganwa vita, Muawiya ataka khilafa kwa nguvu. Khilafa ilipokuwa itaka kwa nguvu, wakafa Waislamu wengi. Vita vya kwanza vilikuwa ni wakati wa Saidina Ali. Muawiya alipigana na Saidina Ali, Hataki Saidina Ali awe ni khalifa. Yeye yuko Syria siku nyingi, na sababu akatoa hoja ya kuwa Saidina Ali lazima kwanza atoe yule mtu aliyomuua Saidina Uthman. Ikafanywa propaganda ya kuwa kanzu ya Saidina Uthman imetiwa damu, wataka kisasi cha Saidina Uthman. Saidina Ali akakataa, simjue yaliyomo, ni mob justice. Mimi nilimpeleka mtoto wa Saidina Abubakar na watoto wangu kumlinda Saidina Uthman. Watu wakapanda kwa nyuma wakampiga wakamuua Saidina Uthman, hakuna mjuae. Lazima tukae chini tuangalie nani, tufanye upelelezi. Yule akatoa diaya kwamba Muhammad bin Abubakar ndiye alimuua Saidina Uthman, mtoto wa Saidina Abubakar. Kukapiganwa vita vikali sana vya Siffin, wakafa Waislamu wengi sana. Mwisho akasalim amri Muawiya. Alipokufa Saidina Ali, alipouawa Saidina Ali, walikuwa kigaro watu waitwa Makhawarij, walisema balaa zote sisi tumuue Saidina Ali na Muawiya, hawa ndo waleta ufujo. Ukatoka kigaro, Muawiya akatoka kosha, hawakumpata wale waliotaka kumuua. Saidina Ali akauawa. Alipouawa Saidina Ali, Muawiya sasa tayari akataka vita tena na Saidina Al-Hasan, lazima tukue khilafa yeye, kwa kuwa ataka kutukua khilafa. Saidina Hasan akaona watu wakati wa babake wamekufa wengi, wakati wa Siffin na Jamal, akamwambia haina haja, wewe wataka khilafa, tutakuwekea sharuti tu, khilafa baada yako itarudi Madina kwa ahlu shura, na utawaangalia ahlul badri, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi, na khumsi ya ahli albaiti utatoa nini. Hakufanya chochote Muawiya. Baadaye papata khilafa, akafanya mpango, haikujulikana ni nani. Saidina Hasan akauawa, akatiwa sumu, akapewa sumu. Sasa ikaendelea khilafa, akashika Yazidi. Yazidi kama tujuao mambo aliyofanya Karbala na nini, mpaka kuuawa Saidina Al-Hussein. Akashika Sufyan, akashika Muawiya bin Yazid. Huyu alikuwa barabara, hakuwa. Kisha wakashika wakashika wakashika, wakawa sasa mvisasi tu ule ufalume, mpaka kija ilipokuja kwa huyu Umar bin Abdul Aziz, wakasema bwana, tusimpe huyu kwa sababu huyu kwa upande wa mamake ni kizazi cha Saidina Umar, basi atabadilika huyu. Alipopewa akabadilika. Umar bin Abdul Aziz akawa ndiye mwadilifu, ambiwa makhalifa baada ya Mtumi, baada ya Saidina Ali na Saidina Al-Hasan ni Umar bin Abdul Aziz. Aliulizwa, mbona wewe hawa watoto wako hukutawawazisha?
Ukawapa mali mengi, ukafanya hivi, ukawapa sulta. Sema la, mimi siwezi kuwapa, mimi si Mungu. Manake watoto wake walikuwa ni kama watoto wengine maraia, tena duni. Akaambia, angalia watoto wa Amawiyin walivyokuwa wapanda na mafarasi na manini na manini. Kisha yule bwana alimwambia Umar Abdul Aziz, akaja akawakuta watoto wa Umar bin Abdul Aziz baada ya kufa babao wakawa watu wakubwa sana, aziz kabisa. Mwenyezi Mungu amewafungulia kweli kweli. Ni vile baba yao alikiangalia akisema kwamba Umar bin Abdul Aziz asema, wewe mwangalie mtoto wa mtu, Mungu atakutazamia watoto wako. Basi huyu Umar bin Abdul Aziz ni mmoja kwamba alikusanya wanazuoni, wakaanza kukusanya hadithi, zikawekwa istilahi za hadithi. Hizi zote ni bid'a, hazikuwekwa wakati wa Mtume. Wakati wa Mtume kulikuwa hakuna hadithi dhaifu, hakuna hadithi hasan, hakuna hadithi ni wakati wa Umar bin Abdul Aziz. Sasa huyu ni mmoja kwamba yeye kwake bismillahi ni aya na husomwa. Ibn Umar na Ibn Zubair walikuwa wakisoma bismillahi kwa sauti, wakijihirisha kwenye swala za jaharan, na hawa ni huja. Katika hadithi hii kuna faida zake kwamba sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wakiifuata sana. Sasa tuingia kwenye hadithi nyingine, sio babu sujudu sahwi. As-sujudu ni mudhaf wasahwu mudhafun ilayhi, imetegemezwa kwake, kwamba sijda ya kusahau ya mwenye kusahau. An Muhammad bin Sirin an Abi Huraira qala salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihdai salatay al-ashiya, aliswali na sisi moja katika swala za ashia isha. Qala Ibn Sirin samaha Abu Huraira, alikiita Abi Huraira. Walakin nasitu ana, mimi nimesahau. Qala fasalla bina rak'ataini, Aliswali na sisi rakaa mbili. Thumma salama, kisha akasilimu, akapiga salamu. Faqama ila khashabatin ma'rudatin fi lmasjid, kisha akaweka kwenye kigogo ambayo chajulikana pale msikitini, kwenye kipia. Zamani kwa hakuna vipia namna hii, ni kigogo. Watu wakajenga vipia kwa kuwa kwenye swala ya mtu, kwenye msikiti wa Mtume kuna vipia. Sasa watu hawataki tena vipia, manake watu wankuwa wamjua sana kujenga msikiti, ujenga koli tu hivi, lakini msikiti wa Mtume ulikuwa una zipia, ndio maana wakajenga zipia, lakini ilikuwa ni za mtende. Na Mtume akisha kuswali alikuwa akaenda kwenye kipia, akiketi pale, kisha akija kwenye kipia. Basi faatakaa alaiha, akenda akategemea, kaannahu ghadban, kama ni mtu amekasirika. Wa wadaa yadahu lyumna ala lyusra, akaeka mkono wake wa kulia juu wa kushoto. Washabaka baina asbiaini, kisha akafunga vidole vyake. Wa wadaa khaddahu alayman, akaeka kitefute chake cha upande wa kulia ala dhahri kafihi lyusra, akaeka juu la mkono wa kushoto. Wakharajitis wakatoka watu wenye haraka kama siku hizi ha? Watu toka utaona na mikojo wakisha kumaliza kuswali, wakatoka watu. Wakharajat saranu min abwabil masjid faqalu, wakawa wasema kasurati salatu, leo swala imepunguzwa. Kusurati salatu, swala imepunguzwa. Wa fil qaumi, katika hao watu kuna Abubakar wa Umar. Fahaba an yukallimahu, wakataka kwenda kumuuliza Mtume. Wa fil qaumi, katika wale watu, rajulun fi yadayhi tul, kuna mtu katika hao mkono wake kidogo mrefu, yuqalu lahu Dhulyadaini, bagalo jamaa wakimwita Dhulyadaini, mtu ana mikono miwili, maanake mkono mmoja ni mrefu zaidi, akaitwa Dhulyadaini. Qala, akamwambia ya Rasulallah, huyo Dhulyadaini akamwambia, ndo hadithi hii maarufu yaitwa hadithi ya Dhulyadaini. Anasitu am kasurati salatu, wewe umesahau kwa kuswali rakaa mbili, umesahau au umepunguza? Pengine ndio swala za kupunguza. Qala, Mtume akasema, lam ansa, sikusahau, wala tuksar, wala sikupunguza.
Faqala akama yaqulu Dhulyadaini, akawambia ni kama, akawambia watu wengine ni kama alivyosema Dhulyadaini. Faqalu naam. Fataqaddama, Mtume akaenda mbele pap, fasalla ma taraka, akaswali zile alizowata, thumma sallama, thumma kabbara, kisha akapiga takbiri, wasajada mithlu sujudihi, akasujudu kama namna alivyosujudu, au atwala, au alikuwa ile sijida ilikuwa ndefu zaidi. Thumma rafaa rasahu, kisha akainua kichwa chake, wakabara. Aliinuka pap, akaenda akaswali, na watu wengine walikuwa shatoka, wakarudi wakamfuata Mtume, akaongeza tena rakaa mbili, alikuwa nswali rakaa mbili, kisha akasujudu, kabara, kisha wasajada, kisida ikawa ndefu au zaidi ya urefu, kisha akainuka, kisha akasujudu tena, kisha akapiga salamu. Farubama saaluhu, huenda alikuwa walimuuliza wakati huo. Thumma sallama wayaqulu, akasema kwangu kwenu imekoma wapi hadithi?
قال فنبئت عن عمران بن حصين.
Ha?
فربما سألوه ثم سلم. قال فنبئت عن عمران بن حصين.
Fayaqulu ehe,
فنبئت عن عمران بن حصين.
Atwasubutisha bin Husaini qala, Imran bin Husain alisema, thumma sallama, kisha akapiga salamu.